Tu marafiki na benefit peke yake.
Mama watoto, sioni maisha zaidi hapo. Nikihesabu yale mambo nimekutendea tangu tuoane hiyo miaka 7.
Hapana, nimesema hapana.
Hiyo miaka 7 tumekaa na wewe, nikiangalia zile nimekutendea, zile maswali nimekutendea katika ndoa, miaka 7, miaka 7 kwa ndoa.
Siwezi, siwezi vitu kama hizo, sio mimi. Nimesema siwezi vitu kama hizo, nimesema sio mimi, si mimi, nimekataa, nimesema si mimi, nimesema si mimi, nimesema si mimi, si mimi, nimesema si mimi.
Kumbe ulikuwanga unafanya mambo ambayo yana waniuka katika ndoa. Golden boy kazi yake ni kupangusa viti pale, kumbe uko na mambo zako unafanya. Unasema si nani mwingine? Unasema nani mwingine kama si wewe? Nani mwingine?
Hapana, hapana, simu tunatumianga watu wawili.
Nikifanya mahesabu, zile mali nimepeleka kwenu, nimekupeleka housing, watoto nimetunza watoto wetu wawili, ninakulisha vile unavyostahili.
Nimesema hapana, nimesema hapana, hapana.
Ni kitu gani kinaweza songea kufanya hiyo mambo? Ni kitu gani?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Mimi naitwa Thompson. Mi ni content creator. Kuna kitu tunafanya hapa hivi. This is our camera by the way. Na si unaona hao wenye wako hapo nyuma. Sisi tuko group moja. Kuna kitu tulikuwa tunafanya hapa hivi. Tulikuwa tunakuja hapa kuuliza for the support ya subscription. Juu tumetembea tembea tukiangalia subscription, but tunaona yes tunapata, lakini na hatupati yenye inatosha. Sasa ikabidi tukuje kwa ground at least kutafuta subscribers. Yeah, sisi tunaitwa Pastor Show.
Pasta Show.
Pastor Show. Tuko pale YouTube na huwa tuna dealing na mambo na wanandoa sana. Yeah, so tulikuwa tunaomba tu, ushaisikia jina kama hiyo by the way, Pastor Show?
Pasta Show ni kama nishaisikia.
Ushaisikia?
Nishaisikia.
Na umesubscribe kweli?
Kuna rafiki yangu ali nini?
Oh, kuna rafiki yako ndiye amesubscribe.
Nikaionea hapo.
Lakini wewe hujai subscribe. Mbona huja subscribe? Si tu
Sasa uzuri si lakini sasa imeniingia sasa.
Imekuingia.
Imeniingia sasa.
Si hata mngetupatia. Unajua sasa mkitusupport sisi kama youth tunafurahia sana.
Ni vizuri.
Juu unajua tusipofanya hii kazi, kesho sisi tutakuwa tunakutime kwa barabara tunakunyonga.
Hapo ni kweli.
Na sio kitu mzuri, si ni kweli?
Poa.
Ni mzuri venye tunajituma, at least wazazi kama nyinyi mkitusaidia tunafurahia.
Inapendeza.
Si ndio?
Inapendeza.
Naomba tu mnipe subscription. Kama ni net, mimi nitawapea wifi free of charge. Nitawa connect. Munipatie subscription at least nishukuru. Yeah, just free subscription. Usijali, mimi nitaku hotspot kama una data usijali. Mimi nitaku hotspot. Na utusaidie. Yeah. Naitwa Pastor Show.
Pastor Show.
Umesema ushaisikia jina ya Pastor Show?
Nishaisikia, hiyo nishaisikia. Nishaisikia kwa rafiki yangu.
What about you, ma'am? Ushaisikia?
Sijaisikia.
Hujai? Yeah, so bad.
Sijaisikia.
Pastor Show. Ndio hii unaiona? So hii ndio inaitwa Pastor Show. Unaona, so una subscribe tu hapo.
Sioni.
Huo ni acha nikuongeze light. Inaitwa Pastor Show. Tumefanya by the way, tumeweka kwa industry, tunafanyanga mambo na wanandoa.
Oh, wanandoa.
Huwa tunatafuta wanandoa wenye wako kwa ndoa.
Mambo ya kijamii hivi.
Wanatufunza mambo ya. Unajua vijana sisi wengi tunaingia kwa ndoa na asanti sana.
Hamujaelewa Oh, tunashikanisha, tunaelewa.
Na hatuelewi mambo ya ndoa venye ndoa wewe inaenda. Unaelewa? So at least tukiwa na watu wenye wamekomaa kwa ndoa, at least wanatuambia, wanatufunza, wanafunza watu, you understand?
Vizuri.
Na bado tunakuanga na ka project fulani yenye tunafanya, tunatafuta wenye wako kwa ndoa, wenye wameoana, wajapeleka mahari, tunawasaidia wanapeleka mahari. Wanakuwa, unajua tunasikianga wakisema, ni kusikia wakisema bibi unaweza kaa na yeye miaka 20, lakini kama hujapeleka mahari sio nini?
Si bibi yako.
Si bibi yako huyo?
Exactly.
Huyo si bibi yako huyo.
So sisi tulijitoa kama vijana, tukaamua tusaidie watu.
Umeelewa?
Inastahili.
Kuna wengi, si ati wengi watakangi kupeleka mahari. Wengi wanataka kupeleka lakini ni venye hawana nini?
Uwezo.
Hawana uwezo. Sasa mbona mtu akatae kupeleka na sisi tuko na uwezo, si tumsaidie?
Ni vizuri kushika mkono.
Ndio hii hapa unaiona? Una subscribe tu hapo hivyo. Then hii ni join, una join. Ume understand? Yeah. So ni kitu kama hiyo. So hizi ndio video zetu. Hii ni video yetu yenye tunavaa. Tunaona kama hawa ni wanandoa. Au ni wanandoa. Au by the way alienda na 30,000. Yeah, juu ya kutupatia tu mawaidha. Na sijui kama tumeongea sana na tujajuana. Nyinyi ni bibi na bwana by the way?
Huyu ni mke wangu.
Ah.
Huyu ni mke wangu ambao nampenda.
Napenda.
Nashukuru.
Napenda. You look beautiful by the way.
Thank you.
Asante.
Si tusimameni hapa ndio tusisimame kwa barabara. Ah, ni wanandoa director. Kujeni tusimame hapa. At least tukue kwa kivuli ni watoe kwa jua, si ndio? Tukiongea 1 2 3 at least mtuambie nyinyi hii ndoa yenu imekuwa aje. Mimi naitwa Thompson.
Thompson.
Wewe unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Mark Jonathan.
Mark Jonathan. Uko sawa sawa tukirekod pale?
Sina shida.
Ah, yeah.
Kama ni mambo ya wanandoa, Tunaweza rekebishana kimaisha, kijamii, Tuone ni changamoto ambao ni gani.
Kweli. Kweli kabisa. Changamoto ni mingi. Unajua at least ukisaidia mtu kuna mwenye anapitia anafikiria ni yeye peke yake. Kumbe hajui hizi ni vitu zinakuanga. Si ni kweli mama? Yeah. Umesema unaitwa Jonathan.
Naitwa Mark Jonathan.
Mark Jonathan.
Mark Jonathan.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Pauline.
Pauline. Ah, Pauline na Jonathan mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Tumekaa kwa ndoa nikiona miaka 7, si miaka kidogo kwa ndoa.
Ah, mmekaa miaka 7.
Na hii changamoto yenye siko panda shuka za kimaisha, kifamilia. Nashukuru kukaa miaka 7 kwa ndoa kwa wakati huo ambao ndoa inafanyika kila mara si jambo la kawaida Kwa hivyo tumekaa na mke wangu kwa hiyo miaka 7 na tunajivunia.
kabisa. Ah, miaka 7. Kwa hivyo mko na mtoto?
Tuko na watoto wawili.
Wawili.
Wawili? Ah, asante sana.
Nashukuru.
Mungu ni mwema.
Nashukuru sana.
Unajua wengi huwa wanangoja sana, wanasemanga ati tungoje tutazaa tukiwa miaka 10. Tusizae kwanza sasa time bado ama tuzae mmoja. Ni nini ilifanya wewe mam ukaamua at least uzae kwa hiyo miaka 7 uzae wao watoto wote tu? Ni juu upendo ama ni uliamua tu settle tu mapema umalize na ulezi mapema?
Ni juu ya upendo, tulikuwa tunapendana. Tukaamua tuzae watoto tulee pamoja.
Kweli. Kwa hiyo miaka 7, pole kwa kuuliza hii Jonathan. Kwa hiyo miaka 7 bibi amerudi kwao mara ngapi?
Nashukuru hiyo swali ni swali njema kwa sababu unajua Waswahili wanasema sawa, unajua katika safari hakuwezi kukosekana ile changamoto.
Kweli.
Na mke wangu tumekwaruzana tuseme ni mara 3 hivi. Lakini tunapokwaruzana hizo changamoto zikiinuka tunaingia kwa jamii. Wazazi tunarekebishana, tunarutiana. Kwa sababu kuvunjika kwa mwiko wa kupika ugali.
sio mwisho Ukweli.
Kwa hivyo kukwaruzana katika ndoa si mwisho wa ndoa.
Sio mwisho wa ndoa.
Si mwisho wa ndoa.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo hiyo mara 3 tumechangamoto, lakini nashukuru Mungu.
Kwa hivyo amerudi kwao mara 3.
Ameenda kwa mara 3.
Kwa nini? Mbona ingekuwa ile issue tu yenye mngekaa chini msolve kama wenye watu wawili? Unajua nasikia akisema ndoa ni ya watu wawili. Watatu akiingia amekuja kuharibu.
Anakuja kuharibu.
Mbona uliamua kuingiza watatu?
Kuna issue zingine tunaweza tukasolve hapa tukiwa wawili. Zinakosa kunini? Tunakosa kurekebisha. Sasa inabidi tukienda kwa wazazi tuweze kunini. Sasa tukikaa pamoja na wazazi tunaongelelea hiyo kitu ndio iweze kufaulu.
Ndio iweze kufaulu. Kwa hivyo kurudi mwanamke kurudi kwao nyumbani hajakosea.
Hajakosea. Mnaenda mnasolve hiyo problem. Mnaambia wazazi wao huyu amefanya makosa hii. Na yeye anasema nimefanya makosa hii. Tunairekebisha.
Kweli.
Kwa wazazi wote.
Kweli. Haufikiri wakati unarudi kwako, mmeoana, unatoka kwa nyumba yako unarudi nyumbani, haufikiri wale wadogo wako wenye wanakufuata, unawaonyesha kuwa ndoa sio rahisi. Unawafanya waogope ndoa.
Kwa ndoa kuna kuanga milima na mabonde.
Naelewa.
So kuna issues zingine unaona mwezi mkasolve mkiwa wawili mpaka muweke wazazi ndani. Mkisolve mkiwa wawili itashindanga Ikijirudia.
Ikijirudia.
Sasa mnaona afadhali muende kwa wazazi msolve problem hiyo kitu, kila mtu akisikia shida ya huyu na shida ya huyu mwingine.
Ukweli. Jonathan, wewe venye umesikia mlienda mkasolve issue, ukaenda nyumbani kwao, ulifurahia na hiyo jambo?
Mm. Mm.
Ilikuwa jambo ya kukupendeza ama ulienda tu kwa sababu juu ya watoto? Unajua kuna kitu mwanaume saa zingine anafanya tu juu ya mtoto.
Sawa. Hiyo ni swali na njifu kulingana na vile naelewa na maisha. Kitu cha kwanza, haupai ukasema unapenda mke juu ya watoto, kwa sababu hao watoto walifanyanga kukuja wakawapata. Ulitangulianga kuwa na mke wako, si watoto walitangulianga. Na unaposema unaendea mke kwa sababu ya watoto, unakosea njia, kwa sababu hawa watoto kuna wakati watakuja waondoke. Kama ni wasichana waolewe, kama ni vijana waoe na waende kando, utakuja kubaki na mke wako.
Kweli. Mke wako
Kwa hivyo unapokuwa na mafikirio kana kwamba unaendea mke wako juu ya watoto, unakosea katika ndoa.
unakosea.
Endea mke wako, maana ni mke wako, ni mke wako, muishi na yeye, mzeke pamoja, mpe mzikwe. Yes, maana huyo ni mke wako na huwezi ukapata mwingine. Eh?
Unafikiria kwa nini ndoa mingi huwa zinavunjika? Kwa sababu ndoa mingi watu wanaanza, wanafika miaka 3 wanaachana.
Nashukuru Mungu kwa hiyo swali. Namba moja, changamoto siko za ndoa kwa kutokuaminiana.
Kutokuaminiana.
Uaminifu katika ndoa kwa wakati na kizazi hiki kiko iko na challenge, iko na shida katika jamii. Uaminifu wa mke na bwana hauko siku hizi, na ndio unaona hata wale watoto ambao tunaowalea lazima tuwaelimishe ukweli wa maneno, maana unapata huyu ni mke wangu na ni mke wangu nayempenda, kumbe vile nayempenda hivyo, ninapokaa na yeye tunaachana, ako na kwenye anaenda, lakini usiku tukipatana, wewe ni mke bwanangu nakupenda, kumbe mchana kuna kwenye anaenda kupendana.
Kweli. Kweli. Anaenda.
Sasa hiyo mambo ndio imekuwa issue kubwa sana katika wanandoa siku hizi, sana sana kizazi kinaokuwa saa hii kiko na challenge. Ndio naweza kusema nashukuru Mungu hiyo miaka 7 tumekaa, kwa maana nimeanza kuona mwangaza, tutaseeka na mke wangu.
Amen.
Ndoa inakatika miaka 2 3, ule upendo unaisha. Na kuna kitu mtu anapaiweka na kwamba huyu mke wangu ni muoa akiwa mchanga, miaka 19, ni muoa akiwa miaka kidogo, ni miaka kidogo sasa.
Ah. Ah.
Na nataka ujue kana kwamba pile unavyokaa na mke wako alivyokuweka katika usichana, pile miaka inazonga, kuna mambo inafandilika. Kuna mambo inafandilika. Nataka hiyo nitoe uzia kwa wanandoa. Kuna kuwa kuna kitu nilipendeanga ila sura yake.
Ndio.
Anapozaa mtoto wa kwanza kuna venye mambo inasiti.
Kubadilika.
Naweza kuwa lionanga finga ama mwili wake unapendeza.
Kweli.
Vile siku inavyozonga, miaka inavyozonga, mwili unapandilika.
Mwili inabadilika.
Ya jana si ya leo na ya leo si ya kesho.
Kweli. Kweli.
Mambo ina change. Kwa hivyo ni lazima niangalie huu upendo wangu nitaudhibiti kwa hali na mali. Hakuwe namna gani, akae namna gani, alikuanga mweupe sasa ni mweusi, ni wangu.
Ni wako.
Ni wangu. Kwa hivyo mimi nilimuendea kwa sababu nampenda, si kwa ajili ya watoto.
Napenda hivyo. Ulipendea nini bwanako?
Nimpendea kwenye heshima yake, vile anatunza boma yake, asikizi watu wa nje.
Huwa asikizi watu wa nje.
Asikizi watu wa nje. Jambo ikisindikana, inabidi tunaenda kwa wazazi, tuna solve problem huko sisi wote, hatusikizi wa nje.
Wow. I love that. Huwa usikizi watu wa nje.
Watu wa nje
Lakini unajua wanasemanga lisemwapo lipo, na kama halipo jua la laja.
liko Ranja.
Si ni kweli? Maybe ushaisikia wakisema, oh, bibi yako maybe kuna venye huwa anaenda nje ya ndoa kama huyuko. Ushaisikia vitu kama hizo?
Hilo swali ni nzuri. Unajua kuna watu wanaweza kuwaingililia katika ndoa. Kitu cha kwanza wanaweza ona upendo wenu penye mnapendana, penye tunaenda outing na mke wangu kwa nyumba tunakaa na amani. Na kwa hiyo challenge hauwezi ukakosa maneno pale nje. Huyu mke wako ukitoka asubuhi ukienda naye saa 1 anatoka anaenda. Unaporudi kazini saa 10 yeye anarudi saa 9. Kwa hivyo anatangulia mbele yako na ashaenda zake.
Sa anajua, ashajua masaa zako za kurudi.
Ameshanjua masaa yangu. Sasa hao ni watu wa nje sasa ndio wananiambia.
Wanakuambia.
Na kwa hiyo mambo wakiniambia mimi nasemanga wacha waseme, maana ndoa ni yangu. Kwa sababu sasa unaweza ambiwa aje ni huyu na hujapata.
Na utapata.
Lazima kitu gojea chakula kama akijaiva uwezi ukatoa kwa jiko, lazima iive sasa utoe kwa jiko. Kama kuna mambo inafanyika wakati yako ukifika itatokezea wasi. Kwa hivyo wacha waseme tu. Siwezi nikachukulia hiyo maneno, wacha waseme.
Waseme mwisho watalala.
Watalala. Yes.
Ushai suspect bwana yako maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Sijawahi suspect.
Hujawahi.
Sijawahi.
What about tuseme sahii umpate anaenda nje ya ndoa?
Nimpate sasa hivi anaenda nje ya ndoa,
Tuseme tu unajua shetani anapenda kuingililia mahali sana.
nitataka kuchunguza kwanza, tuiongelelee, nimuulize maswali.
Okay.
Anijibu, aniambie shida inaweza kuwa ni nini.
What about wewe? Ikuwe hiyo maneno umekuwa ukiambiwa upate kama ni ukweli. By the way, are you a pastor? Nasikia unaongea kama mhubiri.
Mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji, na ninapokuwa mchungaji lazima nitunze wa ndani, wa nje kama wa ndani. Lazima niwe mtu wa nikisema hili kwangu siwezi kubali, hata kwa majirani siwezi nikakubali. Kwa hivyo hilo neno, mimi ni mchungaji na napenda kusimamia haki. Napenda haki.
What about upate vitu ulikuwa unaambiwa about bibi yako ni ukweli? Unaweza fanya nini?
Mimi nataka niseme kwa sababu siwezi nikaambia mtu usiibe na watoto wangu wanaiba.
Ni ukweli.
Siwezi kubali. Ninapoambia watu kanisani msifanye umalaya, ni mbaya. Umalaya unafunja ndoa. Umalaya unaleta changamoto katika ndoa. Unafanya wawili watengane, mzee aende na mbibi aende, watoto wabaki matatizo. Hiyo mimi nikipata kwangu, maana mimi nimekuwa mtu wa kuelimisha, nikipata kwangu lazima nisimame na haki. Maana neno la Mungu linasema hatuwezi tukakaa kwa dhambi ili neema iwe nyingi.
Ni ukweli.
Kwa hivyo kama neno hili linasema tusikae kwa dhambi ili neema iwe mingi, mbona nikumbali? Tukae kwa dhambi na mke wangu ili neema isije kuwa mingi. Hiyo naenda kinyume na Biblia. Kwa hivyo nikipata mimi hiyo
Hakuna kitu mnaongelelea.
hakuna, kwa sababu hakuna, sioni.
Okay.
Sioni kwa sababu kama ni kuongelelea, hapana.
So, kuna kitu sisi huwa tunafanya. Tunapendanga sana watu wakuwe waaminifu. So, unaweza penda kujua uaminifu wa mke wako.
Napenda sana sana sana.
Pia usingependa kujua uaminifu wa bwanako.
Kabisa.
So inaitwangwa uaminifu challenge. Tunatakanga tukujua tu hao wenye ndoa wenye wako kwa hii ndoa, je, wanaaminiana? Huwa wako wanaamini ndoa, wako kwa ndoa moja ama wako kwa ndoa ingine? Na tukipatanga mtu ako mwaminifu, huwa tunawapea zawadi. Tunawapatianga 30,000 cash. On top of that tunawaongeza ng'ombe 6.
Oh. Oh.
Yeah. Huwa tunawapea 30,000. Kama wewe ni kukuwa mwaminifu, mimi najua sio rahisi.
Si rahisi.
Yeah. Na in case tupate nyinyi hakuna mwaminifu, huwa hakuna zawadi tunapeana. Huwa tunakwambia tu pole na urecover. Yeah. So hapa mahali tumefika, nataka tu nihakikishe hii kitu mmeniambia hapa. Kama umeniambia hujaienda nje ya ndoa.
Mimi sienda.
Hujaienda nje ya ndoa.
Sijaienda.
Nataka nihakikishe tu kama hiyo kitu umeniambia hapa ni ukweli. Na huwa tunahakikisha through kupitia simu. Unajua saa hii nikitaka kujua venye mlianzana mkichat, kama huwa udelete messages nitapata. Si ni ukweli? So huwa tunapitisha through simu. Unanisaidia simu yako, unanisaidia simu yako. Mimi naangalia, nikipata pale hakuna messages, hakuna mambo mbaya, mimi nakurudishia simu yako na nawazawadi. Yeah, mnaona aje?
Unajua ninaweza kubali kwa sababu kama mimi najiamini, mbona kama mimi najiamini, mbona nisikupatie?
Ndio. Songa kitu kwa barabara gari ipite. Hiyo ndio swali hata mimi nasema kama unajiamini, mbona usinipatie? Mimi niko na hakika by the way venye mimi nawaona, mko nyinyi neni waaminifu. Kuja tu simame hivi. Nyinyi venye nawaona, nyinyi ni watu mnakaa kioo nzuri kwa jamii. So ungenisaidia tu simu yako, nitolee password, nitolee password.
Namna Eva walitenda dhambi asili, tunda lile waleoloka. Unajua ndio wimbo?
Najuanga hata najua mwimbaji. Mwimbaji ni yule Mjaruo ambaye ana macho yake iko na shida.
Okay. Nianze na nani? Ya bibi yako.
Yoyote unaweza anza na yangu.
Yote tu.
Nianze na yako.
Unajua mwenye boma mzee.
Mwenye boma.
Mzee.
Okay. Ni nani wewe unaongea naye sana kwa hii simu?
Anza na Sasa hiyo simu yangu, unajua mimi ni pastor na niko na washirika naongea na wao.
Unajua mapasta ndio siku hizi majina za wachungaji imeharibika. Juu wanasema wakiona praise and worship wataki kuachilia.
Hiyo kitu kiko nakubaliana na hiyo neno, but unajua kana kwamba macho sa ukitaka kuona macho ukitaka kujua mtu ako na mambo zake unaangalianga na macho.
Macho haina pazia. Na macho.
Ukiona macho chochote kinachopita inatazama, usijiulizie. Kwa hivyo anza na yangu tuone.
Adamu na Eva walitenda dhambi asili. Na Eva walitenda dhambi ile. Umesave aje mke wako?
Mke wangu. Mke wangu nimemsave kama my wife.
Your wife.
Yeah.
Nipe namba zako 07
17
17.
75
Haya, acha tu hapo. Acha tu hapo.
7.
Achia hapo. Amekusave my wife ukweli. Huyu Linet ni nani?
Linet. Huyo Linet ni yule msichana anaoshanga madhabahu asubuhi, anaraukanga siku ya Sunday na kupanga viti.
Pastor, leo nahisi nikiwa mgonjwa, sioni nikikuja, haki mniombee. Unamjua Linet?
Linet. Yeah.
Unamjua? Adamu na Eva walitenda dhambi asili. Hii simu sioni ikiwa na tatizo. Waweza confirm. Waweza confirm.
Hata mimi sijaona ikiwa na tatizo yoyote.
Huo unaishika.
Huwa naishika.
Haya. Niekelee tena.
Nashukuru.
Wanasema ukuje hivi. Oh, huyu wanasema uangalie hivi sura iko. Kamera ikuone uso. Hivi tu, simama tu hivi. Hivyo. Haya, niweke password tena. Golden Boy. Golden Boy ni nani? Golden Boy.
Golden Boy anamjua. Yule kijana anasafishanga huko, panguza viti za mapasta.
Unamjua? Anaitwa Golden Boy. Unajua tena ndio message nimepatana nayo ya kwanza.
Golden namjua.
Okay. Kuna uhusiano yoyote kati yako na Golden?
Sina uhusiano yoyote. Yeah.
Hamna uhusiano. Okay. Juu hapa naona anamwambia hata Golden ndo anamuuliza, kwani ulisema unakuja saa ngapi? Akamwambia just a minute, kuwa mpole, ni mimi nakupanga. Akamwambia ni sawa sawa, but nilikuwa nataka kutoka. Nilikuwa nataka kutoka. Please, kama hauko sure unakaa mniambie. Huyu akamwambia si nimekwambia naoga. Ah, si nimekwambia nakuja. Ni vile lazima ningebeba protections. Golden Boy akamwambia protections za nini? Na mimi niko safe. So kwani ni mara ya kwanza mimi na wewe to have a thing? Si Si mara ya kwanza na si mara ya pili. Kwani ni nini tena umekuwa hivyo? Akamwambia hapana, ni venye siko safe, siko safe days but oh, ni venye siko safe days ndio maana leo sitaki tuende bila protection. Aha. Golden Boy akamwambia okay, hiyo inaeleweka, sawa, harakisha. Hiyo siku alienda. Aha. Akamwambia hii ni siku ingine, hi hi, ulifika? Akamwambia ya, nilifika. Ulipata mzee amerudi? Akamwambia imagine niliingia tu na pia anaingia. Golden Boy akamwambia ni bahati, unaona venye uliponea na ni kwa sababu yako kuchelewa kukuja. Next time tukue on time. Akamwambia hata mimi niliona hivyo, next time tunafaa tuwe on time. Anaitwa Golden Boy. Golden Boy.
Mke wangu, imagine.
Naam.
Hizi message ni za nini? Ni za nini? Ni za nini na kuza ni za nini?
Simjui, si zangu.
Ni za nani? Ni za nani? Ni za nani?
Hizi zako na ziko kwa simu yako aje?
Simu yangu huwa tunatumia watu wawili.
Kama si zako zinafanya nini kwa simu yako?
Simu yangu huwa tunatumia watu wawili.
Na kuuliza nani huyu Golden Boy?
Tunatumianga na sister yangu. Sasa sijui anaweza kuwa ni yeye.
Ni mshirika ndani ya kanisa, kazi yake ni kupangusa hizo viti pale. Ni uhusiano gani huu mwingine mlikuanga mnafanya na wao?
Nasema labda ni sister yangu alituma meseji. Labda ni sister yangu alituma meseji.
Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa hii ndoa yetu. Tumekaa zaidi ya miaka 7.
Sio mimi, sio mimi.
Mama watoto, imepika kiwango gani za kwanza mahusiano mengine katika ndoa?
Sio mimi kabisa.
Hii ndoa oh, au, oh.
Oh, sikiza. Sikiza hii, hata sijakusomea hii. Hii ni sasa the unaona hii ilitumwa 23rd.
Hey.
Anamwambia unaona aje Immaculate, can we move in together? Anamwambia huyo, akamwambia mimi siwezi move in na wewe, ujue mimi ni bibi ya mchungaji. Akamwambia so mchungaji mwenye kama sijatoa sadaka hamwezi kula. Akajibu akicheka, akamwambia hiyo inaingililiana aje? Wewe tutakuwa tu marafiki na benefit peke yake.
Hapo mama watoto, sioni maisha zaidi hapo.
Yeah.
Nikihesabu yale mambo nimekutendea tangu tuoane hiyo miaka 7.
Hapana. Nimesema hapana.
Hiyo miaka 7 tumekaa na wewe, nikiangalia vile nimekutendea, zile maswali nimekutendea katika ndoa, miaka 7, miaka 7 kwa ndoa.
Siwezi, siwezi vitu kama hizo. Sio mimi. Nimesema siwezi vitu kama hizo.
Kumbe ulikuwanga unafanya mambo ambayo yana waniuka katika ndoa.
Nimesema sio mimi. Si mimi, nimekataa, nimesema si mimi.
Golden Boy kazi yake ni kupangusa viti pale. Kumbe uko na mambo zako unafanya.
Nimesema si mimi. Nimesema si mimi.
Unasema si nani mwingine?
Si mimi.
Unasema nani mwingine kama si wewe?
Nimesema si mimi.
Nani mwingine?
Hapana, hapana.
Nikifanya mahesabu, zile mali nimepeleka kwenu, nimekupeleka housing, watoto nimetunza watoto wetu wawili, ninakulisha vile unavyostahili.
Simu tunatumianga watu wawili. Nimesema hapana, nimesema hapana. Hapana.
Ni kitu gani kinaweza songea kufanya hiyo mambo? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Nauliza, ni kitu gani? Kuanzia leo ndoa yangu na wewe imeisha. Ndoa yangu na wewe hakuna kuishi, hakuna kuishi. Mimi na wewe nimesema imefika mwisho. Imefika mwisho. Ndoa yangu na wewe siwezi kukaa na mtu mshari kwa nyumba, eh? Na kuamini wewe uaminifu wako, kumbe si mwaminifu katika ndoa. Eh? Eh? Katika ndoa si mwaminifu zaidi ya miaka 7. Eh? Yale mambo yote nimekutendea katika ndoa yetu. Eh? Tumeenda kwenu na kupeleka outing na kungalisha na kuvalisha na kupeleka saluni, chochote nataka na kupatia.
Hapana. Si mimi.
Ndoa yangu na wewe imeisha. Imeisha, imeisha. Ndoa yangu na wewe imeisha.
What about kanisa?
Kuanzia siku mambo ya kanisa tutaongea kikanisa, kwa sababu mtu akiwa nje ya ndoa hakuna uhusiano mwingine sasa.
Utaambia watu wa kanisa nini?
Hakuna uhusiano mwingine. Hakuna. Hakuna. Hiyo imefika mwisho. Mambo yangu na wewe imefika mwisho. Imefika mwisho. Sioni venye tunafanya na wewe mimi.
Shika simu yako.
Nimekuacha, wacha ikue hivyo hivyo hivyo. Beba vitu zako uende kwenu. Beba vitu zenu uende kwenu. Beba vitu zenu uende kwenu. Nimekukataa.
Utaambia watu wa kanisa nini sasa?
Watu wa kanisa. Sasa kutoka pale tutaona venye tutakaa, kwa maana mtu akiwa
Huyo Golden Boy unamjua?
ni wakupangusa viti pale, hata yeye mambo yake nimekataa.
Na
Siwezi kaa na uzee kwa nyumba kwa kanisa. Siwezi. Hata mke wangu akiwa mzee siwezi kumbali, nimekataa. Hiyo ndoa haiwezi ifike mwisho. Hiyo ndoa imefika mwisho. Imefika mwisho kuanzia siku ya leo. Imefika mwisho. Na chochote chenye wanasema wazazi wake tutatafuta usuluhu. Hiyo miaka 7 wacha ikae hivyo. Kama ni watoto wangu acha watoto wangu. Shika njia uende kwenu. Beba vitu zako uende kwenu. Beba vilako zako uende kwenu.
Simjui. Nimesema simjui, hizo meseji si zangu.
Imefika mwisho. Imefika mwisho, imefika mwisho.
ni za nani?
Na mimi usibebeleze. Imefika mwisho.
Simu tunatumia watu wawili.
Imefika mwisho. Ndoa yako imefika mwisho na wangu.
Simu tunatumia watu wawili.
Imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Imefika mwisho. Mimi naenda zangu. Imefika mwisho.
Mbona ufanyie mzee hivyo?
Imefika mwisho.
Mbona ufanyie mzee hivyo?
Si mimi.
Si wewe ni nani?
Si mimi, hizo message si zangu.
But message iko kwa simu yako.
Si zangu. Yeye anamjua.
Ona venye umefanya.
Ni wa kuosha, ni wa kupanguza viti.
Lakini si tumeona kwa message hadi anakuambia ati asipotoa sadaka mwezi kula.
Si zangu. Message si zangu. Simu tulikuwa tunatumia watu wawili.
Bwana mzee wenyewe.
Si zangu.
Ona mtoto wenyewe.
Message kabisa si zangu hizo, nimekataa.
Mfuate muongee, umwambie.
Si zangu.
Mfuate ujaribu kumconvince.
Message si zangu hizo.
Oh yeah. Kai? Yaani wewe ni pastor na una hadi pastor anagongewa bro. Sikia hadi pastor anagongewa. Hebu kata hiyo kitu. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.